Shukran sana kwa kuzidi kutizama runinga ya Citizen hii leo kwenye Sema na Citizen mwaka 2023. Kwenye mada ya leo tunaangazia masuala ya migomo na kile ambacho kinashuhudiwa wahudumu wa afya wakishiriki migomo kila mara. Kwa hivyo swala hili ni swala ambalo tumeweza kuliona wiki iliyopita, wakaazi ama wahudumu wa afya takriban 536 waliweza kugoma kwa kudai kuwa serikali ya kaunti imeweza kusitisha mikataba yao ambayo ilikamilika mwezi Juni. Lakini kwa sasa tu nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi kuhusiana na mada hii ya leo, kuhusiana na migomo hii inayozidi kushuhudiwa. Na nikianza nawe, pengine uweze kutueleza, ukianza na jina lako, tuliweza kuona wiki iliyopita migomo ikishuhudiwa hapa katika kaunti ya Nakuru, wahudumu wa afya wakisema kuwa serikali ya kaunti imesitisha mkataba wao wa maelewano. Pengine ni nini hasa unadhani inaweza fanyika kuhakikisha kuwa sekta hii ya afya, kuna migomo ambayo inashuhudiwa kila mara, wengine wakitaka kuongezwa mishahara na wengine sasa swala hili zima, nini haswa kinafaa kufanyika?
Mimi kama mkazi wa hapa Nakuru, vile pendekezo langu, hata kama si mimi si mwanaafya, kwanza wanasema mgala muue lakini haki umpe. Kwa hivyo ningetarajia kwamba serikali wakati iliweka mkataba pamoja na wafanyakazi ama wahudumu wa afya, ilijua ya kwamba ni nini imeingia kwa hilo jambo. Maana huyu ni mtu ameenda shule, amesoma na amesomea hayo mambo ya kutibu watu. Na afya ni kiungo kimoja ambacho kinapaswa kuwa katika nchi kikitiliwa maanani sana. Kwa hivyo langu vile ningetaka kusema ni kwamba wahudumu ama wauguzi wapewe haki zao, na madaktari kama ni hizo hela zao zipatikane kwa wakati ufao. Kama ni vifaa vya kufanya kazi pia navyo vipatikane. Ndio mtu yule hata unampa ile motisha ama ile hari ya kufanya kazi kwa moyo ambao ni mkunjufu. Lakini ikiwa hawa watu hawapati mshahara na unamtaka huyu mtu amke usiku ama kuna majeruhi, kama hii kaunti yetu sana sana tuna ajali nyingi ambazo huwa zinatokea pale Salgaa na barabara zingine. Huyu mtu utawezaje tena kumwambia afanye kazi na hana vile vitu ambavyo vinahitajika, ila hali hana kitu mfukoni mwake? Pia ni mzazi, ni mtu ambaye anategemewa mahali pengine. Kwa hivyo haki yao ya mishahara ipewe ili tuweze kuondoa jambo hili ama mavutano haya ambayo yanakuwepo kati ya watu kugoma na kutoka kazini. Hayo ndio pengine mimi ningesema kwa hivi sasa. Asanti.
Shukran. Pengine pia nipate maoni ya mkazi mwingine, ukianza na jina lako, utueleze mapendekezo yako kuhusiana na swala hili zima la migomo ya kila mara ambayo yanashuhudiwa katika kaunti ya Nakuru, vile vile tukiona wiki iliyopita wakishiriki mgomo, nini hasa inafaa kufanyika?
Asante sana Citizen. Kwa majina naitwa Jaoko ama almaarufu Maju. Kwanza kabisa sekta ya afya ni kama uti wa mgongo, ni sekta ya maana sana ambapo ilifaa ipewe upaumbele katika hizi idara zote afya, sababu wako na haki ya kugoma. Naye vile kunaenda, nikiangalia mara ya mwisho wahudumu wa afya waliongezwa mshahara ni mwaka 2017, up to now hawajaongezwa mshahara, so unashindwa tutasurvive aje? Na sasa pia hatuwezi blame SRC na sababu kuna rift kati ya SRC na government, hata kama hatuelezwi, this is something evident we can see. So they are very right to hold demonstrations if that is the only way that the government or even the SRC can get to listen to their pleas. Sababu health sector imeshikilia everyone, be it the bosses, the members of parliament, the raia, nene nene. These are people we should put close. Na tunafaa tuwasikize sana, ambapo wahudumu wa afya Nakuru County, mkiona msikizwi, mi nawahisi muandamane kabisa mpaka wakati serikali itawasikiza, sababu hamtasaidika bila hiyo. Asante sana.
Shukran. Maoni ya mkazi wa mwisho kuhusiana na mapendekezo yao, ukianza tu na jina lako uweze kutueleza kuhusiana na mustakabali wa afya, ukizingatia kuwa kuna ile migomo ambayo inashuhudiwa mara kwa mara, nini hasa inafaa kufanyika? Kuna masuala tofauti, dawa kukosa kupatikana hospitali, kuna mambo tofauti ambayo yanachangia, nini hasa inafaa kufanyika?
Mimi kwa majina naitwa Luka Rwara. Mimi ningeweza kuunga hao wana afya mkono kwa kuwa wagome juu ni kama hawasikiki. Wamepitia kwa maofisi, wamepitia kila mahali ili waweze kusikika, lakini hawasikiki. Kwa mgomo labda ndo wanaweza saidika, na hiyo ndo wameona inaweza wasaidia kwa mgomo juu hawasikiki kila mahali. Madawa zinakosa, kila kitu inakosa, na utapata kama hawasikiki itabidi wameiba zile dawa, na tutadumu kuumia kila siku kwenda kuchao.
Sasa mimi ningeunga mkono na ningeomba serikali ihusike, iangalie vile itasaidia hao wana afya, juu wanahitajika na wale wa chini hadi wa juu, hadi huyo mwenye kuwalipa anahitajika. So mimi ningewaunga mkono na wagome ili wapate mshahara. Si wote tunahitaji afya, kuanzia watoto, watu wazee, watu wazima, wakubwa, wote, kila mahali. So mimi ningeomba hata serikali iangalie hali yao. Asante.
Naam, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa, wakazi wa kaunti ya Nakuru wakitoa maoni yao kuhusiana na mustakabali wa afya, wakisema kuwa ni jinsi gani ambavyo afya inaweza imarishwa katika kaunti vile vile pia na serikali kuu. Lakini kwa sasa tutachukua mapumziko mafupi ili kupata vidokezo na kisha baadaye Mashirima Kapombe atarejea na baadhi ya wageni ambao walifika studio kuweza kuzidi kuzungumzia kuhusiana na mada yetu hii ya leo.